Final question to the people of Kenya.
Yes, and umetuambia hapa kwamba wale au mawaziri wengine walikuwa marafiki zako, but then you had a chance wakati uliondoa cabinet yote, you had a chance ya kuchagua watu ambao labda hutawabadilisha baada ya miezi 3 ama 2.
That is number one. Number two, Martin,
Naam.
kama unaona sijafanya vizuri, yeah?
Sijasema hujafanya vizuri.
No, sasa sasa wewe
Ni kwamba unawabadilisha mpaka sasa mimi mwanahabari saa ingine hata nashindwa kukumbuka waziri fulani ni wa wizara gani.
kazi sasa hiyo sasa utakuwa unaanguka mtihani usipojua waziri ni nani. That is your problem. Your problem is to find out who is the minister for whatever. So let me just tell you that kazi ndio mimi niko naye.
Unanichanganya. Naam.
Nitafanya vile naelewa inapaswa kufanyika. Let me give you an example. Unajua Koigi Wamwere, kuna wakati mmoja alienda kumwona Rais Kibaki. Kamwambia, "Bwana Rais, kuna shida hapa, kuna shida hapa, hapa iko shida, hapa iko shida, hapa iko shida, ungefanya hivi, ungefanya hivi." Kibaki akanyamaza, akamsikiza. Alipomaliza akamwambia Koigi, "Hiyo maneno yote umesema, siku ukikuwa rais ufanye hivyo vile unataka. Wacha mimi nifanye vile najua. Sitaki kujibu hivyo." Nilikuwa tuna
Lakini Mheshimiwa
Wacha tuachane na hiyo.
Rais, ya mwisho juu ya.
So Nithi, wacha tuende kwa Nithi Bridge. Huyu jamaa ameniuliza. Niliwaeleza wananchi wa Tharaka Nithi mahali.